Tunaposhangilia wema wako Bwana, yale umetenda Bwana. Oh, Jesus.
Najua tutabarikiwa sana kwa neno hili.
We thank you, Lord.
Nataka kuleta ujumbe on church growth.
Oh,
Church kukua kwa kanisa. Tutaona maeneo manne ambao kanisa linastahili kukua, ya muhimu sana. I'm reading the book of Matthew chapter 16, and I'm reading verse 18, and I'm reading in the name of the Lord. The Bible says, "And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it." Acts of the Apostles chapter 2, reading verses 42 through 47. The Bible says, "They devoted themselves to the apostles' teaching, to the fellowship, to the breaking of bread, and to prayer. Everyone was filled with awe, and many wonders and miraculous signs were done by the apostles. All the believers were together and had everything in common. And the Lord added to their number daily those who were being saved." Na ni la muhimu kujua kwamba kanisa ni mali ya Yesu Kristo. Kanisa ni la Yesu. Kanisa ni mali ya Yesu Kristo. Si mali ya mchungaji, si mali ya askofu, si mali ya washirika. Kanisa la kweli ni mali ya Yesu Kristo. Na jina kanisa balo kutokana na misingi yake imetokana na neno la Kiyunani eklesia. Eklesia. Na jina eklesia ilipotumika haikumaanisha jengo kama hii. Jina eklesia halikumaanisha denomination kama hii ya Worldwide Gospel Church, lakini ilimaanisha watu walioitwa, watu walioitwa, ikimaanisha kanisa ni watu walioitwa kutoka duniani ili wawe mali ya Mungu. Na kwa hivyo kanisa ni watu walioitwa kutoka dunia ya dhambi, na wameitwa waje kuwa mali ya Mungu, wawe watu wa Mungu, wawe watoto wa Mungu, wawe kusanyiko la Mungu. Oh, blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo kanisa la kweli ni wale waaminio waliotubu dhambi zao na kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na sasa wanapoishi maisha, hawaishi kwa ajili yao wenyewe, wanaishi kwa ajili ya Yesu Kristo. Oh, blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo kanisa ni wale tunaita watakatifu, waliokuwa wenye dhambi mbeleni, lakini walipotubu dhambi zao kwa kuamini neno la Mungu na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wameshabadilishwa. Sasa wanaishi kwa ajili ya Mungu. Hiyo ni ya muhimu sana kujua, maana siku hizi watu wakitaja kanisa wanataja kuhusu jengo, wanataja kuhusu denomination, na wanataja kuhusu watu wanaohudhuria kanisani. Haidhuru wameokoka ama hawajaokoka, lakini mujibu tu kwamba wanapatikana kanisani, wanakuwa wanaitwa kanisa ama watu wa Mungu.
Lakini watu wa Mungu kweli ama kanisa ni wale wameshaokoka, waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, wametubu dhambi zao, hawaishi maisha yao ya zamani ile ya kutumikia dhambi na shetani, lakini wao wanajitenga na dhambi, wanajitenga na maovu, wanaishi maisha matakatifu wakiongozwa na neno la Mungu, na katika hivyo wanamuishia Mungu. Kuna maneno kadhaa yametajwa hapo kitabu cha Mathayo 16 ya 18, na ambao ningefanya tufanye uchunguzi kidogo. Jina kanisa linapotumika in the Bible, hiyo eklesia ilitumika kwa matumizi mawili. Matumizi ya kwanza ilimaanisha a local congregation, a local church, kanisa la pale pale. Kama hivi tunaongea kanisa la Uthiru, kanisa la Kitengela, kanisa la Kayole, kanisa la kule Likoni. Ilitumika hivyo kumaanisha a local church or a local congregation. Njia ya pili ambayo jina kanisa ilitumika katika Agano Jipya ilitumika kumaanisha the universal church. Universal church inamaanisha mwili wa Kristo kote ulimwenguni. Watu hao wanaweza kuwa ni wa rangi mbalimbali, wanaweza kuwa wanaishi mahali mbalimbali duniani, lakini kusema kweli hao ni watu wa Mungu. Huenda wasiwahi onana hapa ulimwenguni, lakini basi watakapofika mbinguni wataonana, na hiyo ni kanisa la Bwana. Ni vizuri kujiuliza, kanisa imejengwa juu ya nini? Maana katika haya tuliyosoma, Yesu ana address Simon Peter na anamwambia, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Nataka niongee mambo matatu hapo. Jambo la kwanza, the meaning of the word Peter. Jambo la pili, the meaning of the word on this rock. Na jambo la tatu, the meaning of gates of Hades. Ukijua mambo hayo matatu utajielewa vizuri. Jambo la kwanza ni jina Peter. Yesu alikuwa ana address Petro pale, maana Petro alishamtambua Yesu kuwa ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika mazingira ya aya hiyo, ukianza aya ya 13, Yesu anawauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Na mmoja anasema, wanasema wewe ni Jeremiah, wengine wanasema wewe ni Elijah, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Watu walikuwa wanamuona Yesu na miujiza na ishara, lakini hawakumjua. Yesu akasema, umati unaweza kosa kunijua, lakini nyinyi mnasema mimi ni nani? Na hapo ndipo Petro alisimama na akasema, wewe ni Kristo Masia, mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu anampongeza, anamwambia ufunuo huo haukutokana na mwili na nyama, huo ufunuo umepewa na Baba yangu. Na hapo ndio tunafika verse 18, akamwambia you are Peter. The word Peter katika Greek inatokana na neno Petros. Petros. Jina Peter inatokana na neno la Kiyunani Petros. Na Petros ni jina la mwanadamu. Jambo la pili, inatumia masculine gender. Najua mnajua kuna gender aina tatu. Kuna masculine gender, kuna neuter gender na kuna feminine gender. Kwa hivyo inapotumia jina Peter, inatumia ile tunaita masculine gender. Inaonekana ni mwanaume. Na vile vile inamaanisha a fragment of a rock that one can throw. Yaani ni kisehemu cha jiwe ambalo unaweza tupa. Ni sehemu ya jiwe unaloweza kutupa. Hiyo ndiyo maana ya jina Petro.
Hebu tuangalie on this rock. Jina linalotumika katika hiyo rock inatumia ile tunaita jina Petras. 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 Na inapotumia jina Petras inatumia ile tunaita neuter gender. Si kitu masculine na si kitu feminine. Ni kitu hakina gender. Ni kitu hakina gender. Na inamaanisha a mass of immovable rock. Yaani ni jiwe kubwa kabisa ambalo mtu hawezi kuliondoa mahali lilipo. Huwezi kulinyanyua, huwezi kulihamisha hapo. Ama inamaanisha a cliff. A cliff. Wale wametembelea mahali kuna milima, unaweza simama fulani, unaona miamba mikubwa kwenda juu na tena imesambaa, mwamba mkubwa kabisa. Hiyo ndio wanaita cliff. Na kwa hivyo inaonekana Yesu alipokuwa anaongea anasema wewe ni Petro, lakini juu ya mwamba huu. Haleluya. Na hiyo jina rock ndio limetumika in the Old Testament to describe Jehovah. Jehovah is called the rock of all ages. Na kwa hivyo kanisa la kweli limejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo. The true church is not built on Peter. It is built on the rock, and the rock is Jesus Christ. Kuna imani iko kwenye dini fulani, si vizuri kutaja dini ya watu wanaosema kanisa limejengwa juu ya Petro, lakini Petro alikuwa mwanadamu. Na hata jina Petro ni Yesu aliita Simon Petro. Si mnajua beleni alikuwa anaitwa Simon son of Jonah. Walipokutana na Yesu akaona jina lake si nzuri, maana jina Simon means unstable. Mwambie jirani unstable, kitu kinayoyuba yuba namna hii. Sasa maisha ya Petro ilikuwa ya kuyuba, lakini Yesu akaniambia, ukinifuata wewe nitakufanya kuwa Petro, nitakufanya kuwa imara, nitakufanya kuwa mwamba, nitageuza na kubadilisha maisha yako. Hautakuwa mtu wa kuyubayuba, haitakuwa mtu wa wasiwasi, utakuwa mtu aliye imara katika jina la Yesu. Haleluya. Na kwa hivyo kanisa limejengwa juu ya Kristo, na kanisa ni mali ya Yesu Kristo. Ni vizuri kuangalia marks of a healthy church, maana kanisa lenye afya lazima litakuwa. Wachunguzi wa theolojia wamekubaliana kanisa ilizaliwa siku ya Pentekosto. So the birthday of the church is the day of Pentecost. Walipokuwa 120 kwenye chumba cha juu na wakashukiwa na Roho Mtakatifu, wote wakajazwa Roho, wakanena kwa lugha mpya wakimtukuza Jehova. Mahali tumesoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 2, nataka kuleta marks of a healthy church. Maana kanisa lenye afya ndio kanisa linalokuwa. Jambo la kwanza tumeona ni kanisa ambalo linafuata mafundisho ya mitume. Kanisa linalofuata the apostolic teachings. Na hizi tunasema apostolic teachings ni mafundisho ambayo Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anafundisha. Ni mafundisho ya Yesu. Ni mafundisho ambayo mitume walipokea kutoka kwa Yesu. Na hii ni mafundisho yenye uzima. Wanafundisha mambo ya kuacha dhambi na mambo ya kuishi maisha matakatifu. Inaongea mambo ya kuishi maisha ya imani. Usiishi kwa kuona, ishi maana unamwamini Mungu. Maana maandiko inasema mara nne kwenye Biblia, mtakatifu wangu ataishi kwa imani. Sasa hatuishi kwa kuona, hatuishi kwa mambo mengi, tunaishi kwa kuamini Mungu na kuamini neno la Mungu.
na kumtumainia maisha yetu, kumtumainia mahitaji yetu, kumtumainia kwamba atatulinda, atatutunza na atatusaidia katika jina la Yesu. Inatufundisha tusiwe na wasiwasi kuhusu maisha yetu. Tuna Mungu anayetushughulikia. Kuna Mungu anayetuchukulia mizigo. Kuna Mungu anayeshughulika sababu ya maisha yako ya kawaida, mambo ya kula na kunywa na mahitaji mengine. Kuna Mungu anakushughulikia. Mwambie jirani usiwe na wasiwasi. Mwambie mwingine usiwe na kujizubua kupitia. Una Mungu anayekushughulikia. Hiyo ndiyo mafundisho ya mitume iliyofundishwa na Yesu. Jambo la pili ni kanisa lililokutanika kwa ushirika. Lilipokutanika kwa ushirika, wakati mwingi walikutanika, na katika kanisa hili hakukuwa na migawanyiko inayotokana na labda elimu za watu. Wengine wamesoma, wengine hawajasoma, wengine wana mali, wengine hawana mali, mwingine ni mwajiriwa, mwingine ni mwajiri wake, mwingine ni mzazi na mtoto wake. Kanisa hili walishirikiana kwa pamoja. Ushirika wao ulikuwa ushirika wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijua tunashirikiana mmoja na mwingine, na Mungu ni katika ushirika huu. Na katika ushirika huo hakukuwa na migawanyiko based on class, based on various biases of the society. Walizoea kukutanika pamoja, na katika kukutanika kwao walifuja mkate pamoja. Jina fellowship linaweza tumika kwa njia ile inaitwa colloquial language. Mwambie mtu colloquial language. Colloquial language ni kama kujaribu kuharibu lugha. So jina fellowship inabrekiwa mara mbili, ni inamaanisha fellows in the same ship. Sasa tukisema tuko na fellowship, je, tuko kwenye meli moja na wewe? Tuko kwenye merikebu moja. Na nashukuru Mungu, tuko kwenye merikebu moja ya imani katika Mungu. Kwa hivyo nisahau mambo ya elimu yako, nisahau mambo ya utajiri wako, nisahau mambo ya kabila lako, nisahau umetoka mapande gani, nisahau rangi yako, nidhamini fellowship. Maana wote we are fellows in the same ship. Na jina fellowship ilipotumika in the Bible ilimaanisha koinonia. Koinonia. Mwambie mtu koinonia. That is the meaning of the word fellowship. Na ilipotumika ilimaanisha mambo matatu. Moja, ilimaanisha sharing. Sharing. Kama tuko na ushirika na wewe, hatuna budi kushirikiana hata vitu vyetu. Hatuna budi kushirikiana. Haifai mmoja asumbuliwe na tumbo sababu ya njaa na mwingine asumbuliwe na tumbo sababu ya kushiba sana. Haifai. Haifai mmoja achelewagwe na ibada akichagua nguo gani atavalia. Yaani ana nguo nyingi mpaka anachelewa na ibada akichagua nguo gani atavalia. Na mwingine naye anakosa ibada, ana moja tu na ana. Wewe uko na nguo nyingi, bakiza chache. Kuna dada wa Kitengela alinichekesha sana siku moja. Lakini si mimi alikuwa anaambia mwingine, nikasikia akisema, wajua ninaambiaga house girl anipigie nguo yangu pasi, nikivalia tu ile niangalie naona haikai vizuri. Ninamwambia toa hiyo, tengeneza ingine. Katika shughuli hiyo nachelewa na church. Namwambia dada, haistahili hivyo. Hizo nguo punguza ziwe chache. Fanya nini? Punguza ziwe, ili hata ukifanya uchaguzi unakuwa si mwingi. Hizo nguo tafuta mtu mwingine upee. Vile vile ilimaanisha partnership. Jina koinonia also means. Kwa hivyo kama tuko kwenye fellowship na wewe, lazima tuwe na ushirikiano. Kama vile maandiko inasema, Peter and John were partners. They were fishermen. They were partners. Walikuwa fishermen. They were working in partners.
Sasa katika safari hii ni vizuri kujua you are my partner, we are partnering together. Na jambo la tatu ilimaanisha communion, fellowship. Koinonia ilimaanisha communion. Communion ni ule ushirika wa ndani sana. Tunaposhiriki in the Lord's table, ule ushirika tunakuwa pamoja na Bwana na mtu mwingine. Na kwa hivyo fellowship ilikuwa kitu cha muhimu sana, na kanisa lenye ushirika wa namna hii ni kanisa lenye afya. Jambo la tatu ni kanisa ambalo Mungu anadhihirisha uwepo wake kwa ishara, miujiza na maajabu. That is a mark of a healthy church. Kanisa la kweli, Mungu anadhihirisha uwepo wake kwa njia ya ishara, miujiza na maajabu. Na tuombe Mungu. Yesu Kristo aliyetenda miujiza hajabadilika. Waibrania 13 aya yake ya 8 inasema Yesu Kristo ndiyo yule jana, leo na hata milele. Mambo aliyofanya siku za Biblia anaweza fanya hata sasa. Maana kutoonekana kwake ulimwenguni kwa kiwiliwili haimaanishi kwamba nguvu yake imepungua, haimaanishi uwezo wake umepungua. Haiwezekani miujiza iliisha. Hapana, miujiza ni ya siku zetu. Mtenda miujiza ni Yesu Kristo wa Nazareti. Hata sasa Yesu anaponya, hata sasa Yesu anakomboa, hata sasa Yesu anainua katika jina la Yesu wa Nazareti. Kama unaamini hivyo sema amina. Tuombe Mungu ajidhihirishe. Jambo la nne ni umoja katika waaminio. Umoja, umoja. Na maandiko inasema they were united. There was unity among believers. They had everything in common. Hii ilikuwa kitu cha muhimu sana. There was unity. Mungu anaheshimu unity sana. Na Mungu atusaidie kwenye makanisa yetu. Tuombe Mungu aachilie umoja, unity. Na that's why mwimbaji alikuwa anaimba, bind us together, O God. Bind us together with cords can never be broken in the name of Jesus. Tuombe Mungu atuunganishe tuwe kitu kimoja. Kanisa sio mahali pa division, sio mahali pa disunity, sio mahali pa watu kukaa mmoja anaangalia hivi, mwingine anaangalia hivi. Wajua ni kwa nini? Waefeso inatuambia vizuri. Waefeso mlango wa 4 ukisoma aya yake ya kwanza na kwenda chini, ya kwamba lazima tutunze umoja wa roho, maana tuko na Mungu mmoja ambaye ni Baba wa wote. Hata ubatizo tuna mmoja tu, hata imani tuko na imani moja. Oh, blessed be the name of the Lord. So kama mambo yote tunakuwa ni moja, Baba ni mmoja, Mwokozi wetu ni moja, tumekunywa roho moja, imani tumeingia kwenye imani moja, kugawanyika itakuwa ni makosa makubwa sana. May the Lord unite us together in the name of Jesus. Jambo la tano, there was sincere brotherly love. Kulikuwa na upendo wa undugu. Upendo wa undugu. Upendo huu wa undugu ni wa muhimu sana. Watu walipendana na upendo wa undugu. Na upendo huu nafikiri ni wa muhimu sana, maana ulifanya watu washirikiane mmoja na mwingine. Na maandiko inasema hakukuwa na muhitaji miongoni mwa watu wa Mungu. Maana mara kwa mara waliobarikiwa walitoa mali zao na ikasaidia waliokuwa na mahitaji. Na ni vizuri wapendwa, hata zamani zetu, Mungu asaidie kanisa lake kuwe na hii sincere brotherly love ambayo itafanya you share. Na katika sharing yetu hatutafanya kama Mafarisayo. Mathayo mlango wa 6 aya ya kwanza. Wafarisayo waliposaidia wahitaji, Kwanza walipiga tarumbeta, walitangaza. Halafu baadaye wakishapiga tarumbeta, sasa wanatoa mali zao kusaidia wahitaji. Kwenye kanisa tunastahili tusaidie wenye shida, lakini tusiwaibishe na tusijitukuze. Maana unapotangaza, unaposaidia muhitaji, kile unafanya unajitukuza wewe na unadharaulisha yule umempatia zawadi yako ama yule umesaidia. Kama unapea mtu kiatu, wacha mkono huu, usijue mkono huu unafanya nini. Nimeona wanakwaya vile wako maridadi hapa, waimbaji wetu wamevalia marinda inawatoa vizuri sana. Ukifikiria kuchukua linda hiyo nzuri upe mtu mwingine, usiende ukiambia watu sasa hunionaki na ile linda yangu ilikuwa inakaa hivi. Si unaona fulani wa fulani anavalia linda linakaa kama hiyo, ni mimi nilimpatia. Si hata ile kiatu yangu ya samawati huionaki sana. Si unaona kama wa mwingine anavalia, nilimwazima. Ukifanya hivyo unadharaulisha huyo umepea na wewe umejiinua. Hiyo haitakuletea baraka. Hapo ndipo Yesu alisema mkono huu usijue mkono huu unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni through brotherly love. Jambo lingine la sita, kanisa hili lilikuwa na kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Lilikuwa na kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Kanisa lenye afya linapata favor with God and favor with men. Na jambo lingine linatajwa hapa ni kwamba watu waliheshimu kanisa. They were filled with awe. Watu waliheshimu kanisa. Siku hizi kanisa limedharauliwa. Kanisa lenye afya na lenye kibali, watu wanaliheshimu. Wanajua hiyo ni nyumba ya Mungu. Hao ni watu wa Mungu. Wanapokutanika hapo, wanakutanika ili wawe na ushirika pamoja na Mungu. Na hii ilifanya watu wajiunge na kanisa hiyo daily, wale waliokuwa wakiokoka. Watu waliokoka kila siku. Na ukiona kanisa linaokoka kila siku, nao linahubiri kila siku, linatangaza habari njema kila siku. Ukitaka kanisa likue, lazima tutangaze habari njema kila. Hebu sasa nitaje mambo manne ambayo kanisa linastahili kukua. Jambo la kwanza, growth ya kwanza tunaita internal growth. Mwambie mtu internal growth. Yaani internal, ile ya undani, kule kukua kwa ndani. Tunaposema kukua kwa ndani, hii ni spiritual growth and development of church members. Washirika. Hii internal growth ni ile growth ya spiritual, maisha ya kiroho ya waaminio. Spiritual growth inamaanisha kwamba yule mtu ambaye amemwamini Yesu na ameokoka anazidi kuimarika na kukomaa katika maisha yake ya rohoni, na ile ishara inaonyesha kweli huyu mtu amekomaa ni kuendelea kuubika ndani yake tabia ya Yesu Kristo, tabia inayofanya afanane na Yesu. Oh, blessed. Mtazamaji wangu Champions TV, najua umebarikiwa kwa neno la Mungu, na kama uko hapo na hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, nakupa nafasi hii kupokea Yesu. Unaweza omba ombi hii kwa njia ya kumaanisha na Yesu atakuokoa. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nasikia neno lako siku ya leo na ningetaka kukualika Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina lako Yesu naokoka na kuamini. Amen. Kama umeomba ombi hilo kwa njia ya kumaanisha, sasa umeokolewa, umesamehewa dhambi zako. Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafuta kanisa la kiroho mahali ambapo utalelewa katika neno la Mungu ili uendelee kuukulia wokovu. Lakini kama umetoka maeneo ya Kitengela, unaweza kujiunga na kanisa letu la Worldwide Gospel Church. Tuko eneo la Chang'ombe, na ukija mahali pale tutapata kusaidiana na wewe katika safari yako ya kwenda mbinguni.
na kuukulia wokovu wako. Mungu akubariki sana na akutendee matendo ya fadhili. God bless you very much.
Atikuhũrĩra kũhũrĩra guoko mũhũre.